Mama mmoja jasiri ameripotiwa kumtimua mbio mnyama hatari chui na kupigana naye kwa mikono akimwokoa mwanaye mchanga aliyekuwa hatarini kutafunwa na chui huyo. Mwanamke huyo aliyetambulika kwa jina la Kiran Baiga kutoka katika kijiji cha kabila la Badi Jiria katika jimbo la Madhya Pradesh katika taifa la India. Inadaiwa alikuwa amekaa nje ya nyumba yake na watoto majira ya usiku, watoto akiwa watatu, akiwemo mtoto mchanga katika mapaja yake mnamo Novemba 28 mwaka huu, wakati mnyama huyo chui aliporuka ghafla na kumrukia mtoto mwenye miaka 6 aitwaye Rahul na kutimka naye. Wakati mama huyo akiwa bado ameshikwa na butwaa, chui yule alitimka mbio na mvulana huyo kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Sanjay Gandhi iliyokuwa karibu na eneo hilo. Mama huyo Kiran kwa haraka akamkabidhi mtoto wake kwa watoto wake wengine na akawaambia waingie ndani na kuanza kutimua mbio kumfuata chui huyo kwa jitihada za kutaka kumwokoa mwanaye asitafunwe na chui huyo. Baada ya kukimbia takriban maili 1 majira hayo hayo ya usiku, mama huyo Kiran alifanikiwa kumfikia chui ambaye alikuwa tayari amekwisha kumweka chini mtoto tayari kwa ajili ya kuanza kumtafuna. Mwanamke huyo alimvamia chui huyo akijaribu kumwokoa mwanaye huku akipiga mayowe ya kuomba msaada, ambapo mnyama huyo alimwachilia mtoto na kisha kumvaa mama mwenyewe na kumjeruhi vibaya katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Na inadaiwa kuwa wakati purukushani ikiendelea, wanavijiji katika eneo hilo walisikia kelele zile na kufanikiwa kufika katika eneo la tukio kukiwa bado haujatokea madhara ya kupoteza uhai kati ya hao wawili, yani mama au mtoto, lakini wote wakiwa na majeraha na damu zikiendelea kuwatiririka. Chui baada ya kuwa ameona wanakijiji wamekuwa ni wengi, akalazimika kutokomea porini na kuwaacha wakiwa hoi bin tabani. Inadaiwa katika maeneo hayo uvamizi wa wanyama wakali kuwavamia binadamu na kuwatafuna limekuwa ni jambo la kawaida, ingawa wakazi wa maeneo hayo bado wameendelea kuwa wabishi kutohama katika maeneo hayo. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako, weka tu hapo chini, sisi itatufikia. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo kila tunapoweka story basi inakutaarifu kuwa tumeweka na wewe pia inakufikia. Lakini pia unaweza kupata taarifa zetu kupitia blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.